Hata tarehe 9 wale wasiotosheka na mishahara na vijana fulani mitaani, njama walizopanga juu yangu, mimi nilijua before wiki 2, lakini ni kwa sababu ya kukaa na wanavyuoni. Kwa msimamo wa Sheikh Mayunga ulikuwa ni msimamo thabiti na mtu mwenye kuijua Qurani. Unajua kuna watu wanaisoma Qurani, wanaitafsiri, wanaizungumza, ni watu wa mawaidha tu. Huwezi kuijua Qurani ukawa dhalili. Kisa cha pili nilikiona kwa Sheikh Mayunga, kuna mtu mmoja mwanamke, sipendi kutaja jina lake, alikuwa anagombea urais. Wapambe wakamfuata Sheikh Mayunga kumuomba awafate. Sheikh Mayunga alikataa. Wale wote walikuwa wanamfata Mayunga kwa sababu alikuwa anajua Qur'an. Sio mashehe wa Kizaramo na Kindengereko, mtu anakuita unakwenda, unaitwa hata na mcheza kamari, mcheza na shoga na kualika futari, unakwenda. Mayunga hakuwa hivyo, kwa sababu alikuwa anajua Qur'an. Kwa hiyo 4A9 imesaidiwa na watu waliokuwa wanajua Qur'an na misimamo thabiti, kujiheshimu. Ulikuwa huwezi kumwita ovyo ovyo Sheikh Mayunga, huwezi kuwaza kumwita na akakuitika. Lakini mimi nashukuru na nimeumia sana kupata salamu za kifo chake kwa sababu ya vitu vingi. Hauna hata hii pete navaa hii pete kanivalisha Mayunga. Siku moja nimeenda kumtembelea, nilikuwa na swali kuhusu kitabu alichokiandika Mubin, namna ya mawasiliano ya ushahidi aliouweka kwenye kitabu chake. Hii mawasiliano unaweza usielewe, bora ubaki hivyo hivyo huelewi. Kwa maswali haya nilimuuliza, akanipa historia wakati anapata nini tunzo katika uandishi Irani. Alikwenda kwenye madarasa moja akamkuta shehe wa Kirani akifanya darasa, akamkaribisha Shehe Mayunga kwenye darasa lile. Mayunga alikuwa hana pete. Shehe yule akasimamisha darasa, akaitisha pete, akatizama pete, akaiona ipete, akamvisha Mayunga. Hii ananihadisia wakati ananipa pete hii kama zawadi kwa namna ninavyowasaidia baadhi ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, na uwezo wangu wa kujenga hoja na kumchallenge katika kile kitabu alichokiandika, ndio akanipa pete hii. Kwa ni urithi ambao aliniachia Sheikh Mayunga katika safari yangu mimi na yake yeye katika mazungumzo ya kuuliza maswali juu ya kitabu alichokiandika, lakini nikijifunza kutoka kwenye misimamo madhubuti ya kujiheshimu na kutotetereka. Anambia ni bora kula mchicha na mboga yangu ya majani, lakini kulinda heshima yake. Ni mtu alikuwa na msimamo madhubuti usioyumba kwa kile anachokiamini. Kwa hiyo kwenye 4A9 tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tukimueleza, anatupa mchango wake, mawazo yake, fikira yake kwenye kile kinachotaka kutukwamisha au kututatiza kutokana na hawa maprofesa mabazazi sikuwa na uwezo wa kuvumbua. Yaani ugonjwa huko kwenye taifa zaidi ya miaka 40 na kila siku wanaendelea kutoa porojo na kuwapiga vita watu wenye uwezo mzuri wa kutafakari kuliko wao. Mayunga alikuwa akichangia mawazo yake kwa TR Msigwa kwa kiwango kikubwa sana.